Eti mipango ya Mungu, mipango ya Mungu, mipango ya Mungu ipi? Bora hata angekufa wageni basi kuliko afe na kijiji wetu. Ni wana kijiji wetu unaona kufa.
Habari yako?
Safi, shikamoo.
Mbangu Asumani akanizuia. Akanambia bwana, oh, usiende utakuwa unamwingilia kwenye majukumu yake. Nikasema kwa sababu ya heshima yake acha nitulie. Lakini ananificha la hivi vifo vya watu wengine. Ah, hii sikubali.
Alikuficha. Alikuficha. Yaani walivyoingia tu wale wageni.
Sikufichi.
Mwenyekiti tu alipowapokea wale wageni, watu mkufa tu. Mkufa tu kama kuku.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dahibu imetole, nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri, amani hakuna, ona vilio kila kukicha.
Baba.
Habari yako kijana? Ah.
Vipi, mbona wangu wangu?
We. Mwanangu, ya dunia yaone hivi hivi. Huko nilikokwenda, kibuyu unakifahamu kibuyu?
Ndio.
Kibuyu. Halafu unaona kibuyu kinatembea unakokwenda wewe. Nimeona kibuyu hapa kwa macho yangu kinatembea ninakokwenda mimi. Mimi na uzee wangu na umri wangu huu sijawahi kuona hicho kitu. Wacha tu nirudi nikapumzike. Umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Eh.
Lakini baba, itakuwa tu umeona vibaya. Ni uzee tu. Kwa sababu katika maisha ya kawaida kweli kibuyu kiuhalisia tu kwamba eti ukione kinaelea hewani kinatembea. Itakuwa tu umeona vibaya kwa sababu uzee siku zote una mambo mengi.
Ah, sawa. Ni kweli mimi ni mzee lakini sijawahi ona kitu hiki.
Uone.
Lakini kama wewe huamini, wacha mimi nirudi nikapumzike, nitafanya kitu kingine siku nyingine.
Baba, mimi nikuhakikishie tu hakuna kitu kama hicho.
Kabisa. Ila huku siendi tena.
Labda tu ulikuwa umeona vibaya.
Sauti ya kutisha inasikika, ukizuba maisha utapoteza, inapaswa kujilinda, kuepuka haya majanga, roho inauma.
Kaka, naomba usinifiche kitu kaka yangu. Nasikia pia kibuyu kimetufuata na huku. Kaka, ni kweli?
Ni kweli mdogo wangu, kibuyu kimeshafika. Tena kimeshaanza kufanya mauaji. Kama juzi kimeanza kufanya mauaji huko. Hivyo inakupasa wewe kuwa makini sana, kujilinda. Sawa?
Kaka, hivi sisi tumemkosea nini Mungu? Mbona anatufanyia hivi? Kaka, tumekimbia kibuyu kule kijijini kwetu, lakini bado kimetufuata hadi huku. Kaka, haya maisha tutaishi hivi mpaka lini?
Kupona tutapona tu mdogo wangu. Cha msingi ni kuwa makini, kwa sababu hakuna jambo ambalo halinaga mwisho. Mungu hatujamkosea chochote kile, na bado anatupigania, na mpaka sasa tupo hapa. Katutoa kijijini kwetu mpaka tumefika hapa. Hiyo ni hatua moja wapo ya ushindi. Hivyo muda sio mrefu kibuyu tunaenda kukiteketeza. Cha msingi ni kuwa na subira, kuangalia njia gani nzuri ambayo kibuyu tutakiteketeza. Haupaswi kuwa na wasiwasi, kwa kuwa tumeshajua udhaifu wake. Ukikutana nacho ufanye nini, basi muda si mrefu tutakimaliza.
Sawa kaka, lakini maisha haya kwa mama kama ndege asiokuwa na makazi, mi nimechoka kaka.
Hautahama kama ndege. Tutapambana nacho. Tutatafuta njia yoyote ya kupambana na kibuyu ili kife na sisi tubaki kuwa na amani.
Sawa kaka. Unacheka.
Furahi basi.
Koreshi. Kaka Koreshi. Kaka Koreshi. Kaka Koreshi.
Koreshi. Koreshi. Koreshi. Koreshi. We Koreshi. We Koreshi. Koreshi. Koreshi.
Mbona sasa hata haongei?
Mdogo wangu, huyu amekunywa pombe nyingi sana, ndio maana imemzidi akaanguka hapa.
Hata kupumua hapumui.
Anapumua, sema pombe amekunywa nyingi sana imemzidi, ila tumwache hapa. Pombe itakapomtoka basi atakuja yeye mwenyewe nyumbani. Sawa?
Sawa.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna ona.
Ehe, Fatuma mdogo wangu. Mama yako ameridhia kabisa muishi nyumbani kuna mtu ambaye hata hamumjui.
Ni mama ndo kashasema.
Ina maana umeshabisa kuongea na mama ili mumtoe ule mtu pale kwenu.
Jamani, hii ni roho gani hii? Ni tumfukuze? Kwani amefanya nini huyu mtu mpaka tumfukuze?
Mtu hamumjui ametokea wapi. Yaani hamumjui jinsi kiundani jinsi alivyo, lakini mnaishi naye tu. Kirahisi rahisi kabisa mdogo wangu. Wewe uogopi?
Sio kwamba siogopi, naogopa sana kushinda mtu ambaye simjui. Ila mwenyekiti ndo kasema tuishi nao ndani ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja ni mfupi sana. Wataondoka na tutabaki kiuhuru kijijini kwetu.
Lakini mdogo wangu Fatuma, si ungemshauri hata mamako jamani. Wewe ni mtoto wake, kwa hiyo lazima angekusikiliza. Umeshindwa kabisa kumshauri mamako.
Nimemwambia, akaniambia yani hili swali niliacha, yeye ni mtu mzima atalifuatilia mwenyewe. Sasa mimi mwenyewe ni mtoto, kiniangalia mwenyewe hata siwezi kumshawishi mangu vizuri. Akaniambia niachane na hili swala, mimi kaona nilipuuzie tu. Na mama mwenyewe kashakubali, mimi mtoto na maamuzi gani?
Ingekuwa ni mimi nisingeweza. Ningemshawishi kwa sababu ni mamangu, ningemshawishi sana yule mtu angetoka pale nyumbani kwetu.
Mimi nilimwambia tena, akaniambia niache nisiliongelee hili swala. Huyu mtu mwache akae hapa. Mimi nimefanya nikaona tu ninyamaze, nitoke zangu nje.
Lakini kwa sababu una namna, wewe ushakuwa mtoto, inabidi tu ukubaliane na maamuzi ya mama yako.
Sawa.
Hivi nyie mnakubalije mnapokea wageni kienyeji hivi? Eh? Mnawapokea wageni hamjui wametoka wapi, wamekujaje huku, wana maradhi gani? Nyie mnawapokea tu. Eti mjomba.
Mjomba, ili mwenyekiti alishalipitisha na wanakijiji pia walikaa. Lakini kuna wanakijiji baadhi walikataa, kama Mama Fatuma yeye alikataa. Lakini wanakijiji wengi walikubali, vijana wanakijiji wengi walikubali, na mwenyekiti alipoona wanakijiji wengi wamekubali akasema tukae nao ndani ya mwezi mmoja.
Yaani mnafanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika tangu hichi kijiji mimi nimekijua. Mimi nakuja tu nimesafiri kutoka hapo nje kurudi leo naambia eti mmeshapokea wageni. Kwa idhini gani? Eh? Kwa idhini gani? Huo mwezi mmoja haya wakishaanza kutawala majengo yetu, wakishaanza kutongoza watoto wetu, waya waje wazalishe vizazi ambavyo sisi hatuvitaki. Tupate uzao ambao sio wa kwetu hapa kijijini. Hivi nakujia akilini kweli wewe? Eh? Mnapokea tu wageni kienyeji tu hapa. Eti na mwenyekiti mmemshirikisha. Sasa mnakwambiaje? Acha niende kwa mwenyekiti. Ataenda kunieleza vizuri kwa ajili gani mnapokea nyinyi kiolela tu ambavyo haifai. Acha niende huko.
Mjomba tulia.
Nini?
Unajua ukatoka hapa mjomba, ukienda kwa mwenyekiti ataona kama umemvunjia heshima. Ataona kama umemvunjia heshima kabisa, na ataona yani ataona kama umeanzisha uhasama na yeye. Mwenyekiti ataona kama umemvunjia heshima na umeingilia katika majukumu yake mjomba. Kwa hiyo ungetulia tu. Ungetulia.
Eti nitulie. Ni kweli ina njia, yani kwa upande mwingine una kama una kitu ndani yako.
Hebu niambie mjomba, wewe hawa wageni unawaonaje?
Hawako vizuri sana mjomba.
Wako vizuri?
Wako vizuri.
Ni kwa sababu ya ushawishi wako mjomba wangu.
Kweli mjomba.
Lakini la sivyo mimi ningeenda kumletea ule mwenyekiti ugomvi kule.
Sawa.
Ila kwa sasa hivi acha niingie ndani nikamalizie mambo yangu mengine, afu tutakuja kuendelea kuongea vizuri.
Sawa sawa.
Si unajua ndo nimeingia sasa hivi.
Ndio mjomba. Sawa.
Haya, baadaye basi mwanangu.
Haya mjomba.
Haya, mimi naongea na nyinyi kama kiongozi, lakini naongea kama baba yenu. Hebu niambieni, kuna matukio yametokea tokea hapo. Pale kwa mzee Diga pale kumetokea msiba. Hapa karibu na huyu kijana anapoishi hapo jirani yetu pametokea na msiba. Na kule anakokaa yule ambaye ni tema akae na huyu, na kumetokea na msiba. Na msiba ule una mauzauza, una mashaka mashaka. Hakuna majeraha, hakuna nini, watu wamekufa. Hamjui chochote kinachohusu nyinyi kati yenu ambaye anaweza kuhusika na majanga haya?
Baba, kati yetu sisi hakuna chochote ambacho kinajihusisha na hivyo vifo. Huenda vikawa ni vifo tu vya kawaida, yani ni kama vifo vingine, lakini sisi hakuna kati yetu ambaye labda anahusika au inahusisha na hayo mambo.
Haya, mimi nimewauliza kwa nia njema kwa sababu mlipewa mwezi mmoja kama mnakumbuka. Mimi nimewaambia kama baba, kama mzazi ambaye nawatunza nyinyi. Jaribuni kuangalia kama kuna ukweli wowote au kuna tetesi zozote za jambo hili na mnalijua, nijulisheni, nitawalinda ili mkae salama. Vinginevyo mkumbuke ni tuliwapa mwezi mmoja, mnaweza mkafukuzwa. Kwa hiyo angadharini sana, kama kuna mmoja kati yenu ni mharibifu na anafanya mambo ya ajabu, nijulisheni tujue cha kufanya.
Sawa, tumekuelewa. Tumekuelewa.
Haya, mimi niko ndani hapa.
Haya, asante.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu, wanadamu.
Mdogo wangu, kibuyu bado kinaendelea kufanya mauaji. Na hicho kibuyu Salma ndio bado anakifanya kiendelee kuua na hapa kijijini. Anataka kutuharibia, tufukuzwe. Sasa hili jambo sijui hata ni mimi nifanyeje.
Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana. Kilio, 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 kilio.
Ah, Mama Fatuma.
Be.
Hey, za siku nyingi.
Salama Omari, za kwako?
Salama, si unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Shikamoo.
Marahaba. Haya Omari, umekuja lini?
Ase, kwa kweli mimi nipo hapa kijijini tangu jana.
Tangia jana umekuja hapa?
Tangu jana nimekuja na nimeshaonana na mjomba wangu pale Asumani. Kwa kweli nimefurahi sana kurudi hapa.
Haya, nafuata umekuja Omari.
Kuna nini mama?
Ah, vifo vinatokea, vifo vimetokea, watu wameshakufa tu. Yaani watu wanakufa tu kama kuku. Omari. Wanakufa tu, Jeni amekufa. Yaani watu wamekufa mpaka wameisha.
Tofauti ya Sara na Mwanaisha kuna wengine tena kina Jeni.
Wamekufa.
Jeni wa mama mboga yule?
Amekufa.
Yesu wangu. Jana kweli Omari aliniambia kuna wageni hapa hapa kijijini. Na mimi nikamuuliza mwenyekiti anapokeaje watu kienyeji hapa? Nikataka kwenda kumletea shida mwenyekiti. Mjomba wangu Asumani akanizuia. Akanambia bwana usiende, utakuwa unamuingilia kwenye majukumu yake. Nikasema kwa sababu ya heshima yake acha nitulie. Lakini ananificha la hivi vifo vya watu wengine. Ah, hii sikubali.
Alikuficha. Yaani walipoingia tu wale wageni. Mwenyekiti tu alipowapokea wale wageni, watu mkufa tu. Mkufa tu kama kuku. Omari mwanangu, nikufa tu. Yaani nilitamani jamani hata ungekuwepo hiyo siku tukawa mimi na wewe wawili.
Nafuu kuelewa wageni wasingeendelea kukaa.
Wasingeendelea kukaa hapa. Tungekuwa wale tungepinga wasingeingia.
Kiukweli mjomba wangu alinieleza kuhusiana na wageni waliokuja hapa kijijini. Lakini kuhusiana na hivi vifo hajaniambia kabisa. Sasa acha niende kwa mjomba wangu pale anieleze kwa nini amenificha kuhusiana na watu waliokufa na hao wageni wanaendelea kubaki. Yaani ni mara 10 hata angekufa wageni kuliko afe na kijiji wetu. Hivi mjomba? Mjomba, wewe kweli unakulificha mimi kweli mambo yanaendelea hapa?
Mambo yapi tena mjomba?
Wewe unakunificha mimi kweli? Yaani mimi nafanya kusikia kwa watu. Kumbe watu wanakufa tangu wageni wamekuja hapa kijijini. Watu wanakufa ni kana kwamba ni mvua ambayo inaangusha watu. Watu wanadondoka kama kuku wa mdondo hapa.
Ah, mjomba. Kwani kufa Kwa watu, si mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu? Eti mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu, mipango ya Mungu ipi? Bora hata angekufa wageni basi kuliko afe na kijiji wetu. Ni wana kijiji wetu unaona kufa. Sasa mimi nakwambiaje mjomba? Nyie si mmezidi kuwakumbatia wageni. Mnamtetea na mwenyekiti. Mimi nitapambana nao wageni mwenyewe. Nitapambana nao. Sasa nyie endeleeni kuwakumbatia. Sawa? Nyie si mnajifanya ni vichwa ngumu, nitapambana nao.
Nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri, amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Madija. Karibu. Madija, unaona vitu vinavyotokea hapa kijijini? Wale watu mimi niliwakataa. Wewe na mwenyekiti ndio mwakubali, mkawakubali wale watu. Unaona vifo vinavyotokea?
Mimi niliwasaidia tu jamani. Niliwasaidia kama wanawake wenzetu basi. Hakuna kitu kingine. Kama ni vifo vinatokea, hiyo ni mipango tu ya Mungu. Kwani binadamu sote tutakufa. Wewe una uhakika gani kwamba haya yanayotokea yanahusika na hawa?
Unataka ushahidi gani? Tangia watu wafike vifo vinatokea kila siku. Au unataka ushuhudie mtu akinyongwa? Bali ni Mungu. Haya, lakini na Mungu wenu. Shauri lenu.
Nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri, amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana. Masikini roho yangu. Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri, amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Baba. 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 Baba.
Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri, amani hakuna, ona vilio kila kukicha.
Baba.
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 Baba. Kaka, baba amefanyaje? Baba.
Mdogo wangu. Baba.
Baba amka baba. Baba, baba. Kaka jamani. Baba amka baba. Baba amka.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Baba ameshakufa.
Baba na kaka, baba aje hapa tumsaidie baba.
unadhoofika, aibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda,
Kaka, baba aje hapa baba. Baba amka.
machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri, amani hakuna, ona.
Nilikuwa nawatafuta. Nawapa siku hizi mbili muondoke. Hatuwataki hapa kijijini. Mmenielewa eh?
Mama, kwani tumekosa nini?
Kama mauaji nyie muone. Hamioni? Muondoke siku mbili. Kesho na kesho kutwa.
Kwani kuna nini mama?
Nimeshamaliza. Nadhani mmenielewa.
Mimi hata sielewi. Yaani
Mwajabu! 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 Mwajabu, tunawapa siku mbili. Muondoke. Mauaji mliofanya hapa yanatosha. Kama mwenyekiti ndiye amewapokea, mwenyekiti ameshakufa. Sisi hatuko tayari kukaa na nyie.
Lakini mama, sasa si kosa letu ni lipi mpaka mnatufukuza?
Nadhani umeshanielewa.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu.
Kubwa.
Ah, mama.
Hatutaki hapa kijijini kwetu, tumechoka na mauaji yenu.
Mama, mbona sielewi mauaji yapi?
Kama mwenyekiti ndiye amewapokea, mwenyekiti ameshakufa. Sisi hatuko tayari kukaa na nyie. Salima. Salima. Salima, nimetoka huko kuambia wenzako muondoke hapa kijijini kwetu, hatuwataki. Mauaji mliofanya yanatosha. Muondoke hapa. Sitaki kuwaona. Muondoke.
Mama, kwa nini lakini? Kwani tumefanyaje?
Nimeshamaliza.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa
Na Salma, mbona katika hali hii unaumwa?
Ah, hamna. Ni mambo tu nimeyakumbuka. Yananiumiza sana.
Basi haya mambo ambayo ya nyuma unayakumbuka, achana nayo kwanza, ishapita na sitaki kukuona unavolia. Ukilia hivyo na mimi unaniumiza. Basi nyamaza, umeelewa?
Sawa.
Twende ndani.
Ah, hapana, mimi naenda jikoni kwanza.
Uko jikoni umeandaa nini kwani?
Ndio naenda kuandaa.
Ah, sawa, mimi nipo ndani. Mama, mbona mchikia Da Salma hivi?
Be mwanangu. Nawachukia kwa sababu hawa watu ndio wamesababisha yote haya yatokee. Alafu mimi ni mkubwa sana. Mimi nilimtangulia kuona jua. Wewe mtoto mdogo sana. Hawa watu waondoke. Siwataki hapa. Waende.
Mama, hao watu wana makosa aina yoyote.
Waondoke tena, waende kabisa, sitaki kuona mtu hapa. Hao ndio wanaleta mauaji hapa. Hao ndio wanaleta mauaji hapa. Waondoke.
Ila mama, hawana makosa aina yoyote.
Waondoke, siwataki sasa watu wakae hapa ndio wanaleta mauaji hapa kijijini. Waondoke.
Sawa.
Jamani, kama tulivyoambiwa, tumepewa siku mbili tu na wanakijiji wenyeji kwamba tuwezi kuondoka hapa kijijini, na leo ndo siku ya kwanza inaanza, hivyo tuna siku ya kesho tu tupaswe kuondoka. Mnadhani tutafanyaje na tutaenda wapi sisi?
Salma, kwa nini unafanya haya? Kwa nini huna huruma Salma? Basi mimi kwa niaba ya wanakijiji napiga haya magoti Salma, tusamehe. Itoshe basi, ongea na hicho kibuyu chako kituache, tumeteseka sana Salma. Wewe ni kama mwanamke kama mimi, chukulia si watu ni mwanao. Kwa hali ile unazunguka naye kwenye misitu, mabonde, Mbona mwanangu alipoteseka hata kwenye safari tulipokuja huku. Lakini wewe huna huruma. Itoshe basi, ongea na hicho kibuyu chako. Salma, mbona unafanya hivi lakini? Hauna huruma hata na wanakijiji wenzako. Si watu wanateseka. Lakini mimi nimekuwa nikizunguka naye kila mahali. Tumekuja huku nikajua tutapata amani. Lakini bado wewe ni binafsi Salma. Wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye huna hata huruma? Wewe si mwanamke kabisa wewe. Hujui nini maana ya uchungu. Mtoto wangu anateseka kwa miaka mingi sana. Nilikuja hapa nikijua tumepata sehemu ya kupumzika. Lakini tumekuja bado hukomi tu. Hutosheki na nafsi zinazoendelea kutoka. Kwa nini usiongee na hicho kibuyu chako kiache kutoa nafsi za watu? Watu wa watu walitupokea kwa upendo. Lakini wewe huriziki kuona sisi tunaishi kwa amani. Unakuwa mbinafsi Salma, kwa nini? Basi ona huruma. Kwa niaba wanakijiji, waona huruma watu wengine. Tumeteseka sana. Wewe huoni kwamba hata unavyovifanya hata wewe vinakutesa? Tumetoka kule tumekuja huku. Kama ungekuwa wewe haufanyi uchawi wako, si ungekuwa tuko kijijini kwetu mpaka sasa hivi tunaishi kwa amani. Tumepokelewa hapa na watu wa watu, lakini bado unakuja na huo uchawi wako.
Maswati, sasa mambo gani hayo unafanya sasa? Tumeitana hapa tujadili kitu kimoja. Wewe unakuja unamjadili tu Salma peke yake. Unamlenga tu Salma peke yake. Ndo mambo gani sasa haya? Mbona unapenda kumlenga sana Salma?
Yumbe.
Amekukosea nini?
Yumbe. Mchawi anajulikana. Salma ndiye anahusika kwa kila kitu.
Kabisa.
Anahusika kila kitu ulimuona wapi?
Anahusika. Yeye ndo anasababisha watu wanazidi kufa kwenye hichi kijiji.
Anahusika kwani kila siku mchawi ni Salma
Bora ongea na hicho kibuyu, aambie kisimame, sisi tutaenda wapi? Siku zimebaki siku moja, tumepewa siku mbili.
kabisa.
Sisi tutaenda wapi? Kuzunguka maporini kama wanyama.
Sasa anakosa gani Salma? Kwani anakosa gani?
Kwani hamjui Salma anakosa gani na
Jamani, jamani.
Nyie ni chuki zenu tu, chuki
nyie?
Jamani,
zenu
Chuki gani?
Sisi hatuna chuki
tu.
Iko wazi,
yoyote bwana.
Tunajua
Huyu
anajulikana kama ni
mnamchukia.
Salma ndio mchawi na
polisi.
jamani, nyie jamani.
anahusika na yote haya.
Atuambie ni nani tunafanya nini ili tuache watu
Yaani mimi najua tu nyie ndo mnamchukiaga tu.
Wewe Mikidadi.
Kila kitu ni yeye.
waache kufa.
Nyie mna uhakika gani?
Gani wewe?
Juma, mbona kila siku ni Salma
Wewe
Uhakika uko
tu?
Juma, nyie mna chuki tu.
esi alionekana nacho iko wazi.
Yaani kila siku ni Salma, kila siku ni Salma. Mimi kupumzika.
Salma ndio anajulikana.
Mchawi
Kwani Salma ndo anafanya yote?
Wewe una uhakika gani kama ni mchawi?
Nina uhakika. Kwani yote yanayotokea
Ulishamkuta wapi?
Mkae basi mwachage chuki.
hamuoni?
Jamani, Mikidadi.
Mnachukia mtu kila siku.
Mimi sioni sababu ya
Wewe ni binadamu wenzenu,
Nyie.
kumjadili mtoto wa watu huyu anakosa
mnakaa mnamchukia.
Wewe Mikidadi,
gani?
Mtetea tetea kati yeye ndo mchawi.
nyamazani basi jamani.
Mimi inaniuma sana. Imebaki tumepewa siku mbili, imebaki
Inakuuma bana huyu bana. Nani?
Nyie.
siku moja.
Kila mtu inamuuma, kila mtu inamuuma, wewe
Mtaenda wapi sisi? Mtaenda wapi?
Basi
Nyie
chuki zenu tu.
nyamazani basi
gari imeshapewa madawa, ndio maana
Nani ambaye muumi?
jamani.
mnamtetea.
We Juma,
Sio wenyewe tunaumia.
Kibuyu akimzuru Miki
Mikidadi wewe.
Mnakaa mnamchukia mtu mmoja
alimuona.
Wewe
tu.
Wewe Jumbe, nyamazani basi.
unaongea tu, wewe una uhakika gani wewe?
Uhakika upo.
Sawa, ni wajinga hawa, tunataka tunanyamaza kweli, watu wanaongea kitu kimoja tu.
Nyamazani bana.
Ese.
Kama tunakaa kimya, tukae kimya. Tuongee kitu ambacho kinaeleweka bana.
Mchawi ni huyo.
Jamani.
Mchawi mwenyewe.
Jamani, hebu tusikilizane.
Kama tumeitana hapa kwa ajili ya kujadili, basi tujadili pasi na kumlenga mtu yoyote. Lakini nyie mnamlenga Salma. Salma anakosa gani?
Yeye ndo anahusika.
Sasa tukiendelea kuzozana hivi, tutapata wapi utatuzi wa hili swala? Lakini nyie bado hamsikii, mnamlenga tu mtoto wa watu. Binti wa watu anakosa gani? Ni mchawi gani huyu nyie mnauka gani mmemwona kwamba ni mchawi?
Ana makosa mengi sana huyu.
Makosa gani?
Na yeye ndio chanzo cha sisi tunafukuzwa hapa kijijini bwana.
Unamtetea, ushalishwa madawa ndio maana.
Wewe ubwa.
Haya sasa sikilizeni, tumezozana sasa hapa. Tutapata wapi utatuzi? Na tumebakiza siku moja. Hebu tusikilizane kwanza tujadili.
Salma ndo anafanya sisi tunafukuzwa bwana hapa kijijini. Ah.
Kibuyu kinatokea kwake, Miki alimuona.
Nyie mnaongea tu. Nyie mnaoka gani na binti wa watu?
Sasa swala ni kwamba tunatafuta matatizo ambayo yanatokea watu wanakufa bila kueleweka. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Haya mauaji tunatafutia dawa yake, na nadhani ipo, na hakuna ugonjwa usio na dawa. Kila ugonjwa una dawa yake, sawa? Sasa tunatafuta mauaji haya kwamba chanzo chake ni nini, ili tutengeneze dawa yake tuyamalize. Ndio maana tukakaa hapa kwenye kikao hiki, na bila kupata chanzo chake watu tutakwisha. Mwenyekiti ameuawa mpaka mwenyekiti. Sasa kilichobaki ni sisi sasa wenyewe kwa wenyewe hapa.
Kiongozi, mimi watu nimeshawakataza tangia mwanzoni, yani sikuwataka kabisa. Hawa watu ni wauaji, kwa hiyo sikuwataka. Kwa hiyo hata Salima aondoke. Hata wewe Salima, pale kwangu sikutaki tena. Uondoke. Uondoke, sikutaki Salima. Sikutaki. Tangia wageni wafike. Hivi vifo ndio vinatokea. Hawa waondoke. Hawa waondoke kabisa.
Sasa we nani, we mama, huyu Salima wako huyu, naomba aendelee kukaa hapo Anaweza akatusaidia chanzo cha mauaji. Ukimfukuza umeshafuta ushahidi wote. Wacha wakae hawa wageni tujue kwamba chanzo chake nini, kama ni wao au ni sisi kwa sisi wenyewe wanakijiji tutakijua hicho kitu vizuri. Lakini naomba tu aendelee kukaa hapo kwanza. Usimfukuze. Ukimfukuza umeshaharibu kila kitu. Oh.
Ndio najua leo nakuona watu tofauti, sijui kwa nini.
Jumbe, nina furaha sana. Maana sasa amani imerudi hapa kijijini. Maana hawa wanakijiji wenyeji wetu wameridhia kuishi na sisi mbali na majanga yote yanayotokea.
Sasa wangefanyaje? Wameona kutufukuza inaweza tukaondoka alafu kibuyu kikabakia. Bora tubaki tu tukasaidiana.
Ni kweli. Kikweli nina furaha sana.
Hata mimi mwenyewe nafurahi.
Wangekuwa na roho mbaya kweli wangetufukuza, lakini wamekuwa watu wazuri, eh? Tunaishi kwa amani.
Unajua ile jambo linakufikiria kama nilivyokuambia.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri, amani hakuna ona.
Wewe kijana, wewe ndo Mdoe?
Eh, ndio mimi. Sasa hizi
unafikiri nimefuata salamu yako hapa? Yaani wewe kama ndo Mdoe, sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe na wenzako kwa usalama wenu tu, naombeni muondoke ndani ya kijiji chetu haraka iwezekanavyo. Na kama huyo mwenyekiti ndo aliyewapokea nyie, yeye ni mwenyekiti na sisi ndo wenye kijiji wenyewe. Sasa nakwambiaje? Ongea na wenzako wote, mkusanye vitu vyenu, muondoke.
Kwani sisi tumefanyaje?
Mtajua baadaye nyie mmefanya nini? Eh? Mnatuletea nuksi kwenye kijiji chetu, mnasema mmefuata nini? Eh? Sasa nasemaje? Muondoke katika kijiji chetu. Mimi haya mambo ya kutuletea ujinga wenu hapa kijijini kwetu hatutaki. Ina maana hivi vifo vya watu wanavyokufa nyie mvioni? Eh? Watu wanakufa kijijini kwetu nyie hamuoni? Eh? Yaani Ni ganda nini?
Ganda, ganda, ganda.
Nini wewe unasemaje?
Usitingishike.
Eh?
Usitingisike.
Nisitingisike? Eh. Hichi si kibuyu hichi. Kibuyu kabisa hichi kinaelea angani. Hii inadhihirisha nyie ni wachawi. Yaani nilikuwa nasikia nyie ni wachawi. Yaani hainijia akilini kuona vitu kama hivi vinaelea hewani.
Jamani wana kijiji, tumekusanyika hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kutokana na changamoto ambazo zinatokea hapa kijijini na maafa ambayo yanatokea hapa kijijini. Nadhani sisi wenyeji, nadhani sisi wahanga tunajua, sawa.
Sisi tuliotoka huko tunajua ni jinsi gani inatakiwa ufanye ili kuepukana na mauaji ya kibuyu. Sawa? Kibuyu kinafanya mauaji makubwa sana. Kwa hiyo hapa inatakiwa tujifunze ni jinsi gani ya kufanya ili kufanyaje kuepukana na kibuyu. Kwanza unapokutana na kibuyu inatakiwa ugande ili kibuyu kisiweze kukuua. Sijui tunaelewana vizuri eh?
Ndio.
Nitatoa mfano hapa jinsi ya kuganda, kwa sababu kibuyu sasa hivi hakitokei, hakina muda maalum wa kutokea. Sijui tunaelewana eh? Kibuyu kinatokea muda wote ule. Sawa?
Ndio.
Kibuyu hicho hicho kinaweza kukuta labda upo kwenye shughuli zako. Kibuyu kinaweza kukuta labda unachota maji, umebeba mzigo, labda unatembea. Kwa hiyo naona unatakiwa ugande hivyo hivyo hadi hizo dakika 5 zifanyaje? Ziishe. Na hicho kibuyu hadi kiondoke ndo na wewe ufanyaje? Uendelee na mambo yako, uendelee na shughuli zako. Ukitikisika tu ndani ya chini ya hizo dakika, basi wewe lazima ufe. Pia labda mfano umebeba mzigo wako, labda unatoka shambani, umebeba kuni au maji, labda tufanye upo na ndoo yako kichwani, unarudi zako nyumbani, umetoka kuchota maji, unatembea zako. Sijui tunaelewana? Yaani haupaswi kufanya chochote kile mpaka pale kibuyu kitakapoondoka.
Ina maana nawafundisha watu kuganda? Anataka haribu mpango wangu.
Sijui mmeniona eh? Mmeniona nilivyofanya?
Ndio.
Yaani inatakiwa ugande hivi hivi, si chini ya dakika 5. Ina maana ukitikisika tu kibuyu kimekuchukua. Kwa mfano unaanika. Sijui tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Inatakiwa ugande hivyo hivyo hata kama umechoka. Sawa?
Ndio.
Yaani hapo kibuyu hakiwezi kukuchukua. Sijui tunaelewana vizuri?
Ndio.
Nani ambaye ameelewa labda anaweza akatuonyesha hapa? Fatuma, njoo tuonyeshe kama ulivyoelewa. Ashumu unatembea, labda umetoka kule unaenda zako popote pale, labda ukifika hapa ndio kibuyu unakutana nacho. Hebu tuonyeshe jinsi gani utakavyoganda. Inatakiwa usiumbe, yani inatakiwa utulie tu, sawa? Yaani usitikisike wala usifanye chochote mpaka uhakikishe kibuyu kimefanyaje? Kibuyu kimeondoka. Ina maana ukiumba tu basi ndio unakufa hivyo. Mwingine ambaye ameelewa? Hebu tuonyeshe mfano kama aliotoa nani hapa, nani Fatuma. Haya, tayari. Sasa jamani, hebu tumpongeze kidogo, tumpigie makofi. Huyu amejitahidi.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.